Kwanza Bernard Morrison yuko sawa, hana matatizo ya kiafya, yuko fit. Alikuwa naumwa mwezi wa 12, ndio maana hajashiriki kwenye mashindano. Nao yuko fit, ana train kila siku na tunapoingia kwenye camp utamwona Morrison.
Na atacheza tournament hii.
Yes.
Na ile clip, ndugu yangu, kuna siku mimi nilitengenezewa clip kama ile natukana, mtu kaigiza sauti. Watanzania sisi hodari sana kufix. Kwa hiyo usikubali kila clip inayotembea ukaambiwa hii ya fulani ukakubali. Kuna mtu anaiga sauti ya Mwalimu Nyerere, kuna mtu anaiga sauti ya Magufuli, kuna mtu anaiga sauti ya Mohamed Dewji. Hapa kuna kijana hapa katika nyinyi simkumbuki, anaweza kuiga sauti yangu, aliniigia siku moja ninavyozungumza. Kwa hiyo usikubali hizi clip. Mimi sidhani kama ilikuwa clip iliyotoka official. Bernard Morrison ni mzima, ataanza mazoezi na wenzie rasmi Jumapili, atacheza tournament hii.
Ndio.
Swali la pili, wakati mnafika robo finali mlikumbana na dhahama nzito sana ugenini na mlikuwa mnafungwa magoli mengi. Mmegundua tatizo lilikuwa wapi na mmelifanyia utafiti, na kuelekea mashindano haya mmejiandaaje sasa hivi mnakwenda kukutana na wale wale ambao mlikutana nao na wale wale ambao walifanya haya ambayo yaliyotokea, mmejiandaaje?
Unajua swali lako inabidi kwanza nikushangae. Haya, sisi tumefungwa 5 na Vita. Sisi na wao kashinda nani? Maana sisi tumeenda robo finali. Wao waliishia wapi? Unashinda 5, sisi tunashinda 2-1, tunakwenda sisi quarter finals. Hilo la kwanza. Lakini la pili, ngoja nikwambie. Ile ilikuwa ni hatujashiriki Champions League kwa miaka mingi, ugeni, kucheza away, labda mbinu za kocha wetu away hazikuwa labda na ubora huo kwa wakati ule. Sisemi kwamba alikuwa kocha mbovu, labda mbinu za kucheza away hazikuweza kuangalia kuheshimu labda opponent wetu, tukacheza open game. Na mimi nishawahi kusema mahali unaenda kucheza away na club kama Al Ahly Misri kwao, tena wakiwa na washabiki, unaanzisha Kagere, Bocco, Chama na Okwi kwa wakati mmoja, wote hawa kiasili sio wakabaji, ni kama kuwadharau hivi Ahly. Kwa hiyo anakuadhibu, unarudi unajifunza, unakuja hapa unampiga goli moja, unapata points, anakuja Vita alokufunga 5 unamfunga, una qualify. Kwa hiyo tulijifunza, na bila shaka kama tulivyosema kocha ajaye ana experience ya Champions League. Ndio maana tulizingatia sana hicho kigezo, tukijua tunahitaji kocha anayejua ligi ya mabingwa, anayejua mbinu za kucheza away, mbinu za kucheza nyumbani. Na bahati nzuri Matola tuko naye kwa muda mrefu, na sasa hivi sisi tushakuwa kama washiriki waandamizi fulani hivi kwenye Champions League. Kwa hiyo tuna ka experience na kanaweza kutusaidia kujua hizo hazitokei tena. Ila nakuhakikishia Sheikh, sisi tunavuka Champions League group stage. Hiyo nakuhakikishia, no doubt about it. Kwa sababu sisi point 9 za hapa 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 kwa Mkapa. Mizinga, unajua Nabii Musa wakati wake kwa na mizinga ile. Sio mizinga ile kama ya jeshi, mizinga. Basi ikija pale si pale mtu atoki. Pale kwa Mkapa. Kwa hiyo nakuhakikishia point 9 za hapa. Labda itokee kila mtu ashinde kwake, tuangaliane uwiano wa magoli. Lakini sisi hapa point 9 zetu ala kulli hali, iwe jua iwe mvua, insha Allah tunazo.
Inshallah, inshallah.
Kufungwa, unaweza kufungwa 9 ugenini, ukaja hapa ukampiga mtu kidude afu ukaangalia points wewe umevuka. Kashinda nani? Mimi nadhani maswali, kuna swali lingine?
Yeah.